About you. You are the first teachers of your children. You are the managers of households. You are the backbone of agriculture. You are the silent economies of this nation. And you are the builders of Kenya's future. As I look at you today, I do not see women waiting for change. I see women already creating it. I see women building businesses from small savings. I see women turning hardship into strategy. I see women turning survival into strength. Isaiah chapter 40, verses 31 says, "But those who hope in the Lord shall renew their strength. They shall soar on wings like eagles." May you continue to soar. May your hands be strengthened. May your families be lifted. And may your future be greater than your present. Because the truth is simple. When women arise, families rise. When families rise, communities rise. And when communities rise, nations rise. Mungu awabariki. Mungu aibariki kaunti ya West Pokot. Mungu aibariki nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana. Mungu awabariki. Kabla sijaketi, ningependa kusema asante sana kwa viongozi wetu. Asante gavana wetu pamoja na mama. Asante waheshimiwa wabunge, mama county, my namesake, asante sana. Asante County Assembly, asante waziri wetu wa kina mama na watoto, asante viongozi wote wa serikali kuu na serikali ya county. Asante kina mama wa West Pokot, asante kina baba wa West Pokot, asante vijana na watoto wa West Pokot. Kama vile viongozi wamesema, mimi nimetembea West Pokot miaka mingi sana. Historia kidogo, nimefurahi sana leo kufika Lelan. Wakati nilifuzu katika chuo kikuu, nilipata barua ya kwenda kufundisha, na hiyo barua ilisoma Lelan High School. Kuna shule inaitwa Lelan High School karibu hapa, ninaambiwa iko mpaka ya West Pokot na Marakwet. Na wakati nilikuwa najitayarisha kukuja kufundisha hiyo shule, marafiki zangu wakaniambia kwamba hakuna barabara ya kufika huko. Sasa mimi nikajiuliza nitafanya nini? Nikapindua mipango kidogo. Nikakaa Nairobi, nikaolewa na yule mnajua ambaye amenioa. Na wakati tulikuwa tunaishi, nikamwambia kuna shule moja inaitwa Lelan, niliambiwa haina barabara. Akasema wakati Mungu atanibariki niwe kiongozi katika hii nchi, nitatengeneza barabara ambayo itakutanisha watu wa West Pokot na watu wa Marakwet. Na nafikiria hiyo imefanyika, si ni kweli? West Pokot, the land of hidden treasures. Hiyo ni kweli kabisa. Leo asubuhi tumekuwa katika shule kule Kondegel. Na kuna jambo moja ambalo lilinikujia wakati nilikuwa ninaona watoto. Wakati unaona watoto na Pokot, unaweza kufikiria tu ni watu tu ambaye wako hivyo. But today, I want to affirm to this meeting that the people of West Pokot are the people who have hidden treasures. Tunaweza kusema it is the land, but there can be no land without people. Na wakati ninawaona kina baba wa West Pokot, vijana, watoto, first of all, you are very beautiful and handsome. Na nikiwaona, kuna mambo mingi ambayo iko ndani yenu ambayo mnaweza kusaidia nchi yetu ya Kenya na watu wa Kenya na nyinyi binafsi kuendelea. So ninajua kwamba katika siku ambazo zinakuja na hata wakati huu A lot will come out of West Pokot. Nyinyi ni watu mumebarikiwa, mko na climate tofauti. Hapa kuna maziwa, kuna mimea, kuna baridi. Mahali tumetoka huko chini kulikuwa na joto, na mumebarikiwa sana. Kwa hivyo watu wa West Pokot, tuendelee vile tunaendelea. Kina mama, leo tumejifundisha mambo ya table banking, na sio mara ya kwanza. Mko na table banking ya Joyful Women, mko na table banking ya Silk, mko na table banking yenu ya Merry Go Round. Ningependa kuwaacha na neno moja. Hivyo vikundi ambavyo mko navyo, muvichunge kama vile mnachunga watoto wenu. Wakati mwingi kina mama wakikutana katika vikundi, kuna kitu moja ambayo inatusumbua, ambayo inaitwa default ama kutorudisha pesa. Hiyo inakuja inaleta changamoto, inaanza kusambaratisha vikundi na pia inaanza kukosanisha kina mama. Na mnajua tuko katika vikundi kulingana na vijiji, na tukianza kukosana, tunakosana kama watu ambao tunaishi pamoja, na hiyo sio vizuri. Nataka tu kuwaeleza kwamba tukichunga hiyo ugonjwa ambayo inaitwa default katika vikundi vyetu, mimi nawahakikishia kina mama wa West Pokot kwamba tutaenda mbali sana. Maana table banking, unaanza na pesa yako kidogo, hata unaweza kuleta shilingi 100. Lakini wakati unarudi hiyo mwezi ingine, unajipata kwamba umeenda nyumbani na karibu shilingi 300. Unajipata hiyo mwezi ingine umeenda na shilingi 600. Hiyo sio pesa ambayo tunasema tunaenda kufanyia mambo hivi hivi. Ni pesa ambayo tunaenda kufanyia biashara. Tunaenda kuwekeza hizo fedha, kufanyia biashara zetu, kuweka katika coolers, kukuwa na ng'ombe, kupeleka maziwa yetu katika coolers na kurudisha. Na tunapata kwamba tukishikilia hii table banking, kabla hamjajua, mwaka mmoja, miaka 2, hizo vikundi vyenu vitaanza kukua na milioni za fedha. Hilo ndio ombi langu kina mama. Hii table banking inaweza kutupeleka mbali sana. Chukua pesa, fanyia biashara. Enda multiply hiyo pesa, urudishe. Dawa ya table banking, mkitaka vikundi vyenu visimame wima, ni kurudisha pesa. Ni kweli kina mama? Wangapi wananiambia kwamba tutachunga vikundi vyetu, tutaomba pesa na kurudisha? Asanteni sana. Na mimi nataka kuahidi kwamba tutazidi kuleta miradi tukisaidiana na hawa viongozi, tutafanya mambo mengi, na najua kwamba county government pia inafanya mambo mengi kusaidia kina mama. Tuko na mama wetu, mama county, amesema kwamba amekuwa na empowerment meeting on Monday. Hiyo ni kusaidia kina mama. Vizuri ni sisi wote kukuja pamoja na kusaidiana ili kina mama waendelee mbele. Watu wa West Pokot, ninawapenda sana. Nafikiria ninawapenda kwa ajili ya hilo neno Lelan, na ninafurahi nilifika Lelan siku ya leo. Nitarudi tena, Mungu akitujalia. Ninawasihi tuendelee kuombea serikali yetu ya Kenya, tuombee rais wetu vile tunamuombea, na tutajua kwamba hata mwakani wakati tutaenda katika uchaguzi, Mungu wa mbinguni atatupatia ushindi. Asanteni sana. Mungu awabariki.